Aya hii ilipoteremka, masahaba wakahuzunika sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm, wale ambao wameamini na hawakuvisha imani zao dhulma. Wakaona, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ayyuna la yadhlimu nafsahu ya Rasulallah, nani miongoni mwetu hadhulumu nafsi yake ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa masahaba wamefahamu kwamba dhulma hii ni vile ambavyo nitamkosea mwenzangu, nitamwibia, nitampiga, nitamtukana, nitamsingizia na dhulma kama hizi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alam tasma'u qawla al-abdi as-salihi, kwani nyinyi hamjasikia kauli ya mja mwema akimweleza mtoto wake Luqman, akimweleza mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma iliyokubwa. Kwa hivyo hii ni moja wapo ya dhulma. Mtu ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha anamsujudia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amefanya dhulma, dhulmun adhim. Lakini sio dhulma hii ningependa kuizungumzia siku.